Na maadili ya mwendeleo kwa taifa salama. Katika shule ya All Saints Junior Namataba, wasimamizi wanasema kukuza ujuzi wa uongozi kwa wanafunzi huweka kasi ya taifa salama.
We are at the beginning of these pupils' life stages. And we encourage this exercise to start at a grassroots level so that it can be developed.
Shule ina sera ya kukuza demokrasia na ujuzi wa uongozi miongoni mwa wanafunzi.
And if we don't start it at this stage, it will never be developed when we are adults.
Hii ilikuwa wakati wa uzinduzi wa kukabidhi hatamu za uongozi wa magavana mwaka 2023-2024. Mchakato huo ulianza kwa msafara kabla ya baraza la wakuu wa timu 26 kuapishwa na wakili Ndagire Sara na kubarikiwa na Henry Wamala wa parokia ya Dayosisi ya Lugazi. Viongozi hao baadaye walibarikiwa na kuanza kazi.
With you forever. Amen. And whatever you do to these little ones, it will be the same thing they will be able to do for their children.
Tunatoa wito kwa wazazi kutoa muda kwa watoto wao na kukuza ujuzi wa uongozi ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Always support them so that they may do.
Mwalimu Mkuu Francis Banya alisema viongozi wanafanya kutozaliwa na wakati wa wazazi kuwasaidia watoto wao.
When these children are developed with character and behavior, with academic excellence, we know God-loving, we know they can make, or they will make very good citizens of this country.
Ni mazoea ya jumla kwa shule kugundua ujuzi kwa wanafunzi na kuwaendeleza.
Contested for the post of head prefect and I won the post of head prefect. I felt very good. It was a big struggle. I've ever tried and I failed, but this time I passed.
The person I contested, I post that was with the same post, I won her by 3 points. Be kind to them, I'll serve them well, and I'll be friendly to them.
Is at Junior John Mary Vianney. I contested for this post of head boy because I knew that I'm famous in this school and I will win.
Kukuza maadili ya uongozi ndani ya vijana katika hatua ya awali kutahakikisha mpito mzuri katika demokrasia.
3, 1, and 0.
Baadhi ya shule nchini zimeadhimisha siku takatifu ya watoto duniani inayojulikana pia kama siku ya utume duniani kwa watoto. Siku hiyo ni maadhimisho ya kila mwaka yanayotolewa kwa ajili ya kukuza ufahamu na usaidizi kwa watoto kupitia elimu bora na mwongozo wa kiroho. Siku takatifu ya utotoni pia inajulikana kama siku ya utotoni duniani kwa watoto inayoadhimishwa. Inalenga katika kusaidia mipango ya elimu, mafunzo ya ufundi ili kuwezesha watoto kuwa washiriki hai. Katika shule tulizozitembelea, wanafunzi walishiriki katika shughuli za mitalaa kuadhimisha siku hiyo. Siku hii inahimiza ushirikiano wa watoto ili kuweka mkazo zaidi katika jukumu lao kama mawakala wa mabadiliko na kuongeza ufahamu wa kusaidia wenzao. Ili kuwasaidia wanafunzi kufanya na kugundua vipaji vyao. Nashukuru wavulana ambao wameshiriki na siku zijazo ni nzuri. Wazazi wametakiwa kufuatilia na kushiriki katika shughuli za watoto wao ili kuongeza ushiriki wao katika shughuli za shule.
The talent.
Talanta ni muhimu kwao.
What I've liked about this
Ninachopenda kuhusu shughuli hii ya mtalaa ni kwamba inaburudisha akili zetu. Siku hiyo iliadhimishwa chini ya mada ikisisitiza utamaduni katika elimu rasmi. Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO katika mkutano wake wa 41 uliofanyika mjini Paris, Ufaransa tarehe 26 Novemba mwaka 2021 iliamua kwamba tarehe 7 Julai ya kila mwaka itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Siku hii ikaanza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza kunako mwaka 2022 katika nchi ya Tanzania. Nchi mbalimbali katika kanda ya Afrika Mashariki ziliadhimisha siku hii kwa samahani, nchi mbalimbali katika kanda ya Afrika Mashariki ziliadhimisha siku hii huku wataalamu wa lugha wa Kiswahili wakishirikishwa katika mijadala tofauti tofauti.
Sasa tunatazama jinsi siku hiyo ilivyoadhimishwa nchini Tanzania.
Bila kusambaza ushirikina bali kuendeleza ushirikiano.
Ikiwa ni lugha ambayo imepitia mabadiliko makubwa na kuwa lugha inayotambulika zaidi barani Afrika, sasa Kiswahili kimejiweka imara katika ngazi ya kimataifa, hata leo ikijivunia hadhi ya kuwa moja ya lugha rasmi duniani inayozungumzwa na watu zaidi ya milioni 200. Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa bara la Afrika litakuwa na asilimia 42 ya vijana wote duniani ifikapo mwaka 2030. Idadi hii kubwa inaashiria fursa adhimu katika enzi ya kidijitali na hivyo kuweka sababu ya kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili katika ulimwengu huu wa kidijitali.
Ikishapata nafasi yake
Dr. Ramadhan Kadala, mkuu wa idara ya fasihi, mawasiliano na uchapishaji katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaamini endapo Kiswahili kitapewa nafasi katika mfumo wa elimu na kuwa lugha ya taaluma katika fani zote kama vile uhandisi ama udaktari wa binadamu na kadhalika, itasaidia pakubwa ukuaji na kuenea kwake.
ifike mahali leo hawezi Mtanzania kwenda kufanya taaluma yoyote kama hajafahamu Kiswahili chake. Kwa hiyo hata ukitaka kumchukua mtu aende akasome labda fani shahada ya inayohusu uhandisi katika masuala ya kompyuta, sifa za kujiunga, afahamu vizuri Kiswahili. Kwa sababu utaona yule ndio wa kwanza atatuambia anaelewa nini, akisema programming anaelewa nini, ili atusaidie pale na yeye achangia. Akisema software, sisi katika, kwa sababu kwa namna anavyoishi ile kompyuta ndivyo ambavyo na sisi tutakavyoishi.
Pamoja na hayo yote, ni wakati sasa kufanyika jitihada mahususi za kueneza istilahi za fani mbalimbali ili kutosheleza mahitaji ya kila fani na taaluma, kwa mujibu wa Mwalimu Richard Mabala, mdau wa lugha ya Kiswahili ambaye pia anapinga vikali nadharia ya kuwa Kiswahili hakina misamiati ya kutosha.
Tunaweza sana kupata na kusambaza istilahi zinazotosheleza. Na katika hiyo naomba kusisitiza kitu kimoja, kwa sababu kuna watu wanapenda kupotosha, oh, Kiswahili hakina msamiati wa kutosha. Kiswahili kama lugha nyingine yoyote duniani, pamoja na Kiingereza na Kifaransa na lugha zote zingine, kinatohoa maneno. Ni jambo la kawaida, wala sio jambo la ajabu.
Maneno ya TEHAMA yapo, maneno ya kikompyuta, mifumo yote yapo hapa.
Kusanja Emmanuel ni msanifu wa lugha katika Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Anasema baraza hili likiwa na wajibu mkubwa wa kukuza lugha ya Kiswahili, hivi sasa wanaendelea na kampeni ya kubidhaisha lugha ya Kiswahili duniani kote. Hata
MTN Uganda ne Uganda Waragi bakutuusako Mandra ne Kikonatera Tekobusego season eyokuna 7 July ku Mama Purpose Hall. Osasule gwa MTN Mobile Money, osasula gumu kitundu, MTN ekusasulidde 5,000. Sita 65 *98# ku MTN ofune tiketi yo kati. Wabula ku mulyango osasula 20,000, VIP 50,000, ate mmeeza ya miliyoni 2. 8 July Colin Hotel Mukono, 9 July Nikan Resort Lweza, 15 July France Africa Jinja, 22 July Maria Fule Masaka, 29 July Afro Club Kasangati. Ate yo yonna okuyingira mutwalo. Bavujjiriddwamu ssente Talent Africa, Victoria University, Suzu Property Consultants, Pepsi Max, Uganda Waragi ne
MTN.
The National Council for Higher Education, as part of its 20th anniversary celebrations, has organized a blended public lecture under the theme, Financing of an Investment in Higher Education in Uganda. This public lecture will engage higher education experts, stakeholders, and the public to examine the importance of finance and investment in higher education in Uganda and provide a platform for reviewing, developing, and implementing appropriate strategies that will enable the delivery of quality higher education. The keynote speaker will be Dr. Joseph Muvawala, Executive Director, National Planning Authority. The panelists of this public lecture are Mr. Ramathan Ggoobi, Permanent Secretary and Secretary to the Treasury, Dr. Florence Mayiga Nakayiwa, Deputy Executive Secretary in charge of Planning, Resource Mobilization and Management, RUFORUM, Professor Wasswa Balunywa, Higher Education Management Expert, Dr. Ruth Biyinzika Kasolo, Project Director, Private Sector Foundation Uganda. Dr. Fred Muhumuza, a development economist. The moderator for this public lecture will be Mr. Robert Kabushenga. The venue is Serena Conference Hall, Kampala, on Tuesday, 11th July 2023 at 2 p.m. The attendance is by invitation and open to the public via a Zoom webinar ID 818-0947-8583, passcode 017219, and also live stream on our YouTube channel NCHE Uganda. For details, please visit www.unche.org.ug or contact the Senior Public Relations Officer, Mr. Saul Waigolo, on 0782 121 073 or email address swaigolo@unche.org.ug.
Attention coffee farmers, traders and processors. Uganda Coffee Development Authority has important advice for a successful harvest season. Pick only red farm cherries to achieve good weight and high quality coffee. For natural processing, dry coffee on tarpaulin, concrete or clothing to avoid mold growth. Avoid heaping coffee on the floor. Store coffee in jute bags and in ventilated rooms on wooden pellets. For more information on good harvest practices, visit your nearest extension worker or Uganda Coffee Development Authority offices.
Na basi tukiendelea na maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, kwamba Kiswahili ni lugha iliyopitia mabadiliko makubwa inayotambulika vizuri barani Afrika, sasa kimejiweka imara katika ngazi ya kimataifa. Nchini Marekani, Marekani aeleza namna alivyoweza kubuni app ya kujifunza Kiswahili katika safari yake ya kutaka kujua lugha ya Kiswahili. App hiyo ya Imperative iliundwa kusaidia wanafunzi wa Kimarekani wanaotaka kujifunza lugha ya Kiswahili.
Ntoye alianza kujifunza lugha ya Kiswahili. Hakujua kwamba angeanzisha app ya kujifunza lugha ya Kiswahili kwa njia ya dijitali. Ade, raia wa Marekani, alitengeneza app ya The Imperative ili kuwasaidia wanafunzi wa Marekani kujifunza lugha ya Kiswahili.
There's a curriculum. The curriculum was designed by the University of Nairobi and the National Museum and students go through that curriculum.
Kuna mtaala ambao umeundwa na Chuo Kikuu cha Nairobi na wanafunzi kupitia mtaala huo na kutoa majibu kwa walimu ambao wanaweza kuangalia na kuona jinsi wanafunzi wanavyotamka maneno, na mara wanafunzi watakapoweza kufahamu Kiswahili cha msingi, watakuwa na uwezo kwa kuongea kupitia mtandao, kuwa na mazungumzo ya wakati halisi na wanafunzi hapa Kenya.
Then they give feedback. The teachers can look and see how the students are pronouncing the words. And then once the students master basic Swahili, they'll be able to have virtual real-time conversations with students So it is both a place where students get information, but also where they can communicate.
Kwa hivyo ni mahali ambapo wanafunzi hupata habari yana na sio tu juu ya kujifunza maneno bali pia kipengele cha kitamaduni.
But learning words, there's cultural elements in there that the National Museum to provide for the students to experience.
Ade ambaye aliwasili nchini Kenya kutoka Marekani kwa ajili ya sherehe ya mawasiliano kwa watu wengi sana barani Afrika na nje ya Afrika, lakini wanalenga kutumia app hii kuonyesha kwa jinsi gani Kiswahili kilivyo na uwezekano mkubwa katika enzi ya kidijitali.
This app helps students to be able to see Kenya.
Programu hii inawasaidia wanafunzi kuweza kuona Wakenya katika vipimo vitatu.
What I mean by that is, instead of just thinking about read about
Ninachomaanisha ni kwamba badala ya kufikiria tu kile ambacho wamesoma kuhusu Wakenya, kuna uzoefu wa kutangamana na Wakenya. Hii imewezekana kwa sababu ya programu hii, na kwa hivyo programu hii inawaunganisha wanafunzi na watu kwa njia ambayo kuna mabadiliko.
Naam, na basi kufikia hapo muda umetupiga kisogo. Tuonane siku nyingine panapo majaliwa. Jina langu ni Sadamu Bale. Usiku mwanana.
UBC, inspiring Uganda. This weekend on UBC.
When it's time for you to embrace that character, I mean, the Stella Nante that came from home to the door of governor, that is Stella Nante. I forget about her. Now that's it. I enter the new character. It's like I get possessed in a good way though.
When a lion is dining, the gazelle waits his turn.
Acting is behaving truthfully under imaginary circumstances. For Stella, it hasn't always been easy, from playing powerful roles to villains. But here's the thing, opinions change. Films last forever. This conversation is about finding that one thing you're truly passionate